Naitwa Dr. Adolf Rutayuga, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa ya Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Tuko kwenye maonesho ya 17 ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Sisi NACTVET nasi tunashiriki kwa sababu huduma tunazozitoa zinawahusu hata wanafunzi wanaoingia kwenye vyuo vikuu. Wanafunzi wanaomaliza ordinary diploma, yani baada ya miaka 3 ya masomo, kuna wanaojiunga na kozi za digrii ya kwanza. Hao sasa wanatoka kwenye vyuo vya kati. Sasa kuwepo kwetu hapa tunasaidia wanafunzi hao kujua kwamba utaratibu wa kwenda kwenye vyuo vikuu baada ya kumaliza kwenye vyuo vya kati au vyuo vya kati ambavyo vinatoa digrii ni upi, kwa sababu coordination ya udahili inafanywa na Tume ya Vyuo Vikuu kwenye digrii ya kwanza. Kwa hiyo tuko hapa kuonyesha tunafanya nini, na wateja wetu wanafunzi wamefika kwenye banda letu hapa tangu tulivyo maonesho haya yalivyoanza tarehe 18 mpaka leo yanafungwa. Kwa hiyo tuko hapa siku zote hizo sita na tumepata wadau wengi waliokuja wakiulizia utaratibu ukoje. Mbali na udahili, tuna mambo mengi tunayoeleza. Tunapata wadau ambao wanataka kuanzisha vyuo, mathalan wanataka kuongeza programu kwenye vyuo vyao, au wanataka kupata masomo nje, au ni vyuo gani vya nje vinashirikiana na vyuo vya kwetu, au vinawezaje kushirikiana na vyuo vya kwetu. Kwa hiyo uwepo wetu kwenye maonesho haya umesaidia sana kuonyesha NACTVET tunafanya nini, na kwa kweli wanafunzi ambao sasa wanataka kuanza kusoma degree ama kwenye vyuo vikuu au vyuo vya kati ambavyo vinatoa degree wameweza kueleweshwa utaratibu ukoje, na wengi wameomba, wamepata AVN tayari. Wakishapata AVN sasa hiyo ndio wanaitumia. AVN tunaita Award Verification Number au namba ya utambulisho wa tuzo ambayo tunawapa wanafunzi wanaomaliza kwenye vyuo vya kati ili viweze kuwasaidia kuwatambulisha kwenye vyuo vikuu au vyuo vinavyotoa degree kwamba sasa wamemaliza, wana diploma yenye sifa ya kusoma degree husika.